Klabu yangu imefanya vizuri msimu huu. Uongozi unafanya vizuri na umefanya vizuri uongozi wa Murtaza Mangungu, lakini kwenye kosa lazima tuongee. Kosa alilofanya uongozi kukubali kuja kucheza dabi bila maandalizi. Naongelea maandalizi kwa nini? Ilitakiwa hii mechi tuthibitishie mashabiki kwamba gemu ipo. Nisikilize, dabi watu wanajiandaa ndani na nje ya uwanja. Yanga jana alikuja wajaje hapa? Jana Yanga wamezunguruka uwanja wote, wamezunguruka. Wamefanya wanavyotaka wao uwanja. Sisi tumekuja kikawaida. Tumekuja kwenye dabi kama tunakuja kucheza na Mtibwa. Leo hatujafungwa na Yanga kwa uwezo, tumefungwa na Yanga kwa maandalizi. Yaani Simba tumeshindwa kujiandaa. Uongozi wa Simba tulaumu, ila tunauambia ukweli, ujitathmini, na tunauamini uongozi wetu, uongozi bora. Kwenye kosa lazima tuambie, na timu yetu hatuna cha kuwadai, hatuna cha kuidai timu yetu
Kabisa.
Tunapiga makofi. Kukosa ubingwa sio sababu, tunapiga makofi.
Simba juu.
Simba shujaa.
Ila tusajili.
Simba shujaa. Sikiliza. Yeah.
Ligi
Hatujakwambia tuna furaha, hatujakwambia kama tuna furaha.
Hatumeifurahisha Tanzania. Tumeifurahisha Tanzania.
Hakuna mtu aliyefurahi kupoteza mbele ya Yanga.
Tanzania tumeifurahisha, swali tucheze.
Hakuna mtu aliyefurahi, hakuna mtu aliyefurahi, hakuna mtu aliyefurahi kupoteza mara tano mfululizo.
Yetu ya mpira imecheza.
Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Hawa mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza, hawa mashabiki wa Simba.
Nakumbuka alituambia anatengeneza timu na watuambie lini imekamilika.
Simba zinatuuliza.
Sisi tunaumia,
Mimi kama nalia, sikiliza, uongozi narudia. Msituone sisi hapa tunawapinga. Tumeumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
maumivu makali tunayapata
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Mandala, ulisema kwamba Yanga ni timu ndogo ndio maana hamjafanya maandalizi. Imekuwaje tena?
Kuna mtu anaweza kuongea timu ndogo, lakini pia ni dabi. Dabi lazima uiheshimu, na dabi ina maandalizi nje na ndani.
Dabi haina udogo.
Sisi tumejiandaa ndani, nje hatujajiandaa. Hizi mechi watu wanaroga.
vibaya mno.
Yanga wameroga mechi, sisi hatujaroga.
Mandala unasema?
Hizi mechi watu wanaroga.
Za uchawi
Sisi tumekuja kizembe.
ushirikina umekuwa mwingi.
Tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Sisi tumekuja kutekeleza amri tu, mechi ichezwe.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tunaweza kuigomea mechi. Nauliza swali.
Ligi ndio ligi lisha
No. Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma.
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Watu wanagoma.
hakutakiwa kucheza hii mechi.
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe.
Hata mmoja, hata mmoja,
Kama mjui, hakuna mwana Simba wote aliyotaka hii mechi leo
huyu hata mmoja.
Tarehe 15 mechi, kwa nini watu waambie
ichezwe. Narudia, kama hajui viongozi, hakuna mwana Simba aliyobariki hii mechi ichezwe leo.
mechi ya kiongozi Mangungu
Kiongozi Mangungu, kiongozi bora.
ndio mechi yake?
No. Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi kwa ujiandae. Dabi tukao ujiandae.
Maandalizi hayajafanyika.
Kiwango cha refa mmekionaje? Kiwango cha refa?
Refa mbovu, refa sikaitwa na Yanga.
Kwani refa ameitwa.
Refa kaitwa na Yanga.